ITV ilifika katika zahanati hiyo iliyopo mtaa wa Mbuyuni, kata ya Azimio, eneo la Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam na kushuhudia daktari na wauguzi wa zahanati hiyo wakiwa wametimua mbio kwa kuhofia kuhojiwa kwa kosa la kutoa tiba kinyume na utaratibu wa wizara, tena kwa kutumia mlango wa nyuma ili wasigundulike, huku bango la kituo hicho wakiwa wamelifungia chumbani kama kiongozi wa timu ya wakaguzi hao Dr. Miriam Kabanyanywe anavyoeleza.
Baada ya kufika katika kituo hiki tumekuta kwamba wafanyakazi wamekimbia na mlango wa mbele umefungwa, ina maana walikuwa wanatumia mlango wa nyuma kuidhinisha hichi kituo ni bubu, kwa sababu hata bango tumekuta limefungiwa kwenye chumba hakitumiki. Na baada ya kukagua humu ndani tukakuta vitu vingi haviendi kama inavyopaswa, wafuate utaratibu na miongozo, kwa sababu hao watu ni hawana kibali, hawana wafanyakazi wa kutosha, hawana vifaa tiba. Sehemu nyingi ni chafu sana, hata godoro la dressing halifai, lina mainzi na ni chafu sana. Baada ya kuona mapungufu haya yote, sisi kama wizara tumeamua kwamba tunakifunga rasmi kituo hiki. Inabidi wafuate taratibu na miongozo, kama watakamilisha wanaweza wakafunguliwa kama itaenda hivyo.
Kutokana na wahusika wa zahanati hiyo kukimbia na kutelekeza kituo bila mtu, wakaguzi hao walilazimika kumwita mjumbe wa eneo hilo Bwana Bakari na Mambe ili kushuhudia hali halisi ya kituo hicho ambacho wanatumia ujanja wa kufunga milango ya mbele na kutumia mlango wa nyuma kwa lengo la kukwepa kugundulika, huku mratibu wa hospitali binafsi manispaa ya Temeke Bi Josephine Msekwa akieleza kuwa licha ya wahusika wa kituo hicho kujua sheria za uanzishwaji wa vituo binafsi inavyosema, kwa maksudi wanavunja sheria ili kujipatia fedha.
Mimi kwa kweli kilichowakimbiza siwezi kukijua, lakini badala ya kuwahoji hawa wahusika waliokuja kuhusu na swala hili, naona wamekimbia kwa ajili ya hiyo, baada ya kuwaona hawa Wizara ya Afya walivyokuja, wanajua kwamba makosa yao ni nini.
Vituo vingi vinakiuka sheria ya wizara kwa makusudi, kwa sababu wanaelewa taratibu zinazotakiwa unapotaka kufungua kituo cha afya binafsi, lakini baada ya kufuata taratibu wanafungua wenyewe binafsi kama vile wanafungua genge la nyanya au la vitunguu, kitu ambacho sio sahihi.
Mtazamaji, ni zahanati ya Bakwata ambayo ipo eneo la Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam. Zahanati imefungwa baada ya kuonekana kwamba wanaendesha shughuli mbalimbali za utoaji tiba kinyume na sheria za wizara. Lakini mbali na hapo ni kwamba pia wahusika wa zahanati wameweza kukimbia baada ya kuona ujio wa maafisa kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Kutoka katika zahanati ya Bakwata iliyopo Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.